Lakini nataka niseme, nitaje timu ya uongozi ambayo itasimamia timu yetu ya Fountain Gate Princess. Kama mlivyoona tuna makocha wengi sana, na makocha wetu wamekuwa wakifanya kazi kubwa na wanafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa watu ambao tutawataja watakuwa wanawasimamia ninyi moja kwa moja, lakini watakuwa wakishirikiana na jopo lote la makocha. Sisi tukienda kucheza mechi, makocha wote hao wanasaidiana kuhakikisha tunapatikana ushindi, sio? Ndio maana ya philosophy ya timu moja timu pamoja. Timu yetu itakuwa na viongozi 6 kwa maana ya wanaosimamia moja kwa moja Fountain Gate Princess. Team manager wa Fountain Gate Princess atakuwa Mwalimu Given. Mwalimu Given, simama bwana wakuone. Makofi tena. Haya, wale waliokuwepo wanajua kazi kubwa ambayo amefanya Mwalimu Given kwenye timu yetu ya under 15. Naamini ataendelea kushirikiana vizuri na timu yote kuweza kutuletea mafanikio kwenye timu yetu ya girls. Kocha mkuu wa Fountain Gate Princess atakuwa Mwalimu Luaga James Makunja. Sasa makocha wote wa Dodoma wako Fountain Gate, hatari sana. Lakini vile vile ni mmoja wa makocha wakubwa wanaoaminika katika Tanzania kwa maana ya kufundisha mpira. Mtafundishwa mpira uwanjani, mtafundishwa mpira darasani. Na walimu wananiambia kwa kila mtakachofanya uwanjani watawaeleza wanafanya hicho kwa sababu gani. Umeelewa? Mkiambiwa mzunguke uwanja, kuna timu zingine zinaambiwa uzunguka uwanja mara 15. Sasa tunazunguka mara 15 kwa ajili ya nini? Sio? Kwa kocha atakwambia tunakwenda kuzunguka uwanja mara 15 kwa sababu hii. Tunajenga nini? Ndio jinsi ambavyo tunafundisha. Kwa kila zoezi unalopewa, mwalimu nafikiri ni sawa. Kila zoezi ambalo unapewa utakuwa unajua linakusaidia nini katika kuhakikisha kwamba tunapata manufaa kwenye timu yetu. Sawa eh? Kocha msaidizi wa Fountain Gate Princess atakuwa bwana, mbona niangalie bwana? Nafikiri wewe. Atakuwa Abu Madevu. Huyu Abu Junior, Abu Madevu, Ustaz. Abu amefanya kazi kubwa sana kwenye timu yetu na kwa kipindi kirefu amekuwa na timu ya mafunzo na under 20. Na bwana samahani, tulikuwa tujaomba kibali chako cha kutamka rasmi, lakini naamini hutapingana na hilo. Kwa hiyo atasaidiana na kocha mkuu Makunja katika kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye timu, kwenye ligi ya wanawake Tanzania. Nataka niwaambie tumeingia kwenye soka la wanawake, hatuendi kubahatisha. Hatutengenezi timu iende kucheza cheza, tunaenda kuwa mshindani mkubwa kwenye ligi ya wanawake, sio? Tunataka tuwe washindani wakubwa. Tutakaa na viongozi wenu tupange malengo ya mwaka huu, kwa sababu pengine hatujajiandaa vya kutosha, lakini tunaweza tukapanga malengo ya nini ambayo tunatakiwa tukipate katika mwaka huu tunapoenda kushiriki ligi, lakini tunaenda kuwa mshindani mkubwa. Matron na vile vile kit manager atakuwa Rehema, mama yenu, sio? Na atatusaidia kuhakikisha kwamba Fountain Gate Princess inaonekana Kwenye media Watanzania wanajua kuhusu Fountain Gate kwa kila hatua, na nafikiri ameanza vizuri. Tayari tunayo Instagram ya Fountain Gate Princess na ina followers 1440. Ni hatari kubwa. Atakuwa anawajibika kuwaonyesha ninyi Watanzania na watu mbalimbali nini ambacho mnakifanya, ikiwa ni sehemu ya kuwa market. Sawa eh? Kocha wa magolikipa wa Fountain Gate Princess atakuwa Gege. Gege amekuwa goalkeeper kwa muda mrefu, lakini amekuwa akifanya kazi kwa karibu na kocha wetu wa magolikipa wa senior team. Tunaamini atatusaidia kutengeneza magolikipa wazuri wa kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi ya wanawake Tanzania. Bado tuna nafasi ya daktari, bado hatujapata daktari. Bado tuna nafasi ya daktari, kwa hiyo tunatafuta daktari wa timu yetu. Lakini nimesema kuhusu mganga wa kienyeji. Sisi hatuamini kwenye kuloga. Hamtaambiwa hata siku moja mkalale makaburini. Hamtaambiwa hata siku moja mchanjwe chale. Hamtaambiwa hata siku moja mbebe hirizi.